Sijui kama umetafakari sana kwenye maandiko.
Tumesikia mbiu
Ni tukio linafanyika mbinguni, ila madhara yake, matokeo yake yanasikika duniani.
Kote, Yesu okoa.
Sijui kama umetafakari sana kwenye maandiko ukagundua Biblia hii imebakiza sura 4 tu kuisha, Yesu aje. Wewe uko serious? Tuombe afu ugundue. Baba Mtakatifu, neema yako ni kubwa. Kinachonishangaza ni kwamba Roho Mtakatifu anatoa karama kwa matumizi ya wakati huo kwa kusudi hilo. Ninakuomba ambacho sijawahi kukuomba, maana tarehe ya leo sijawahi kusimama kwa saa hizi kuzungumza na watu hawa. Kama wengine umeruhusu waondoke na ukajibakizia masalia hawa wachache, yatosha Bwana, ututendee muujiza. Zungumza nasi somo la pekee sana, na hivyo jina lako litukuzwe kwa jina la Yesu, amen. Amen. Tumebakiza sura 4 tu Yesu aje. Biblia ina vitabu vingapi? 66, si ndio? Kwa hiyo usikilize mpaka mwisho. Mwanzo inaongelea habari ya nini? Si uumbaji na dhambi ilivyoingia na historia ya Yakobo, ya Adamu, Nuhu na gharika yake, Ibrahimu na wito wake, Yakobo na kukimbia kwake, Isaka na unabii wake. Inakuja kwa nani huyu? Twende tu basi kwa haraka haraka. Nuhu, inatoka Nuhu inakuja Ibrahimu, inatoka Ibrahimu ina Isaka na Yakobo. Wana wa Israeli wako utumwani, wanarudi. Tumeshavuka hapo, tunaenda Kutoka. Si Mwanzo zimeisha isha. Kwani kuna unabii wa Mwanzo tunausubiri? Umeisha. Kutoka, si walishatoka wale jamaa? Kutoka sikumeisha. Alafu Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli, Wafalume, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati. Kuna kitu tunakisubiri huko? Ngoma yote ilishapita, ile ni mastori ya wana wa Israeli na namna Mungu alivyoshughulika nao kama mwitikio wa matendo yao. Sasa tumetoka huko, twende kilichobaki. Yawezekana kama kuna sura ya manabii imebaki, basi ni Danieli, na ieleweke Danieli ninaichukua ninaipeleka kule mwisho kwenye Ufunuo, kwa sababu Danieli ni kufuri ambayo ufunguo wake ni nini? Ni Ufunuo. Sasa nataka ni tutafakari ili tunapokwenda kuomba ujue kwa nini Mungu amekubakiza mpaka dakika hii. Nani ajuae? Roho amenizuia nisiseme ile ninayotaka kusema. Ngoja niseme bii yake. Nani ajuae utakaa mpaka mwisho Yesu anapokuja ukabiliane na ile changamoto iliyoandikwa kwenye vitabu, kwamba watakuwako wale 144,000 watakaokabiliana na ile changamoto, na Mungu anakulea uwe mvumilivu, usikilize hapa, ili itakapofika useme niko tayari kukabiliana na chochote, kwa maana sitaikana imani. Haleluya! Hata kama mtutu wa bunduki utakuelekea, hautamkana Kristo, kwa maana kwako wewe kuishi ni nini? Ni Kristo, na kufa ni faida. Na ikiwa Bwana ataona niishi au ataona nife, nitamwadhimisha Bwana katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au kwa mauti yangu. Na kama ni hivyo basi, ninalolitaka silijui. Unawezaje kumwadhimisha Bwana katika mwili wako kwa kuishi au kwa kufa? Watu wengi tunadhani unaweza kumtukuza Mungu ukiwa hai, ila kuna segment ya pili, inawezekana kumtukuza Mungu kwa mauti yako. Haleluya! Wale wazee wetu waliouawa kwa sababu ya kuisimamia imani wanatuongezea mafuta sana katika taa zetu. Sasa nilichotaka niwaeleze, hivyo vitabu vyote, ushauri wa Paulo kwenye barua zake, Mathayo, Marko, Injili 4 zimepita, maana ni unabii wa Yesu Kristo. Sasa nawaletea kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndicho kitabu kinachouelezea mwanzo wa maisha baada ya Yesu Kristo, kinatupeleka mpaka Yesu anapokuja, na kinatupeleka mpaka tukiwa mbinguni, kinaturudisha hapa baada ya miaka elfu ngapi? 1000, na kinatuonjesha kidogo utamu wa dunia mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuanze haraka haraka, maana najua mmechoka. Katika Ufunuo 1 ni habari gani? Yesu aliyepaa mbinguni anajitambulisha kwa Yohana. Yohana alizoea kumuona Yesu ambaye ni wa kawaida, si ndo alikuwa anaegemeaga kifuani pake.
Ameegemea kifuani, anajua ni wa kawaida. Yesu alipopaa mbinguni akavaa uungu wake ule tuliousema wa kwanza, si alikuja kama msuluhishi. Anaporudi Yesu anamwambia sasa, Yohana, nitazame nikiwa full combat. Biblia inasemaje katika nafikiri fungu la 18, nami nilipogeuka nyuma nimtazama yeye aliyesema nami, nikaona sijui katikati ya vinara saba. Mwisho alifanyaje? Nikaanguka nikazimia. Yaani wewe Yohana ni masiara ni utani. Huyu umemzoea, umeegemea kifuani kwake, amegeuka tu umezimia. Huyo ndiye Yesu ambaye ukimtazama kwa haraka haraka unaweza ukazimia. Bwana asifiwe sana. Katika Ufunuo 2 na 3 ni barua kwa makanisa mangapi? 7. Tunaye nani? Efeso. Ehe. Pergamo. Ah, nimeruka. Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, nani mwingine? Sardi, Philadelphia, halafu Laodikia. Yametimia mangapi? 7. Si imeshatimia unabii wake. Katika Ufunuo 4, aise sikiliza. Kila tunapokanyaga unabii wake ulishapita. Kwa hiyo usicheze na hii habari. Katika unabii wa makanisa 7, tuko kanisa la ngapi? La 7. Kwa hiyo wanaoluka kutoka kanisa la 7 wakitengeneza la 8, kwa kweli kuna kitu wameshiba. Kama sio viazi ni maharage. Na tuwe makini sana na watu wanaojitengenezea kanisa la 7, kwa sababu wamepokea mafundisho haya yawapa shida. Sikiliza, mafundisho haya ya kanisa hili ni mazuri mno kwa wokovu, huenda kuliko mafundisho mengine yoyote. Ila wazungu wanasema too much of anything is harmful. Chochote kikizidi ni shida. Kama unataka ujue, leo kale ugali wa mahindi, kula mahindi ya kuchemsha, kula basi na yale ya kufanyaje, ya kuchomwa, halafu tafuna na miogo mibichi, halafu kula na muogo wa kukaanga. Hapo ni usiku saa 3, maliza kula saa 5, halafu hakikisha tumbo ukipiga hivi kama tubu, wale wanaoshindilia kule, halafu kalale. Na kuhakikishia utaota unakimbizwa na nyoka na vichwa havihesabiki, halafu utashikwa kama unaisha kwenye shimo, utakufa na kufufuka, unaweza ukaamka umejarishia. Ni chakula ambacho ukikila kawaida hakina madhara, ila ukikizidisha kinakudhuru. Hata mafundisho haya kuna watu wameyaelewa vibaya, yamewasaidia kwa miaka mingi. Walipozidisha uelewa wao, yamewapalia, wamevimbiwa, ndio unaona wanarukaruka ndoto za mchana. Kwa hiyo katika Ufunuo, katika makanisa 7 wapendwa, tuko kanisa la 7, haliko la 8. Kwa hiyo Yesu atakuja katika kanisa la ngapi? La 7. Tunatoka hapo, Ufunuo 4 ni habari ya Yesu anavyoendesha ibada mbinguni. Mtaona ibada ya pale ni malaika na kicho. Unastahili Bwana, heshima na utukufu na adhama ni vyako. Ni tofauti na ile Kutoka, nafikiri ni sura ya 32. Waisraeli walipoona Musa amekawia mlimani, wakamwendea Haruni wakamlazimisha watengenezee Mungu, eti Mungu wao anatengenezwa. Alafu Biblia inasema wakaamka asubuhi, wakaondoka, wakala, wakanywa, wakacheza. Ibada ya mbinguni haihusishi kucheza, inahusisha unyenyekevu na kutafakari matendo makuu ya Mungu. Mwitikio wa ibada ya mbinguni ni Mungu na Yesu Kristo. Haleluya. Huku kwenye ibada ya kipagani ndiko palipo na kucheza. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuuliza kwa nini Wasabato hamchezi, hilo jibu halipo. Muulize anayecheza kwa nini anacheza. Hivi aliyetulia ndo atoe sababu ya utulivu wake jamani? Si anayetenda ndo aeleze sababu ya tendo. Kwa hiyo mtulizane watakatifu wa Mungu. Ufunuo 4 ilishapita. Ufunuo 5 ni sherehe ya kutawazwa Yesu. Na ninaposema kutawazwa si ni kufanywa mfalme. Yesu anafanywa mfalme mbinguni katika Ufunuo 5. Ilishapita miaka mingi alipopaa mbinguni mwaka 30 na ngapi? 31. Sasa anatawazwa kama mfalme. Anapotawazwa kama mfalme, tunaona anakuja malaika na ana kitabu kimeandikwa ndani na wapi? Na nje. Kitabu cha wakati wa tofauti na vya sasa. Ilikuwa ni kama karatasi moja imekunjwa hivi. Inagongwa muhuri, muhuri una nta ambayo ili ufungue ile nta unaivunja ya muhuri. Kwa hiyo itajulikana barua imesomwa. Wale mlioandika barua zamani mnajua salamu salamu baada ya salamu mimi si jambo. Hofu na mashaka ni kwako uliye mbali na kwa macho yangu. Sasa za zamani zilikuwa zinapigwa kwa nta kacha kacha na pete yenye mamlaka. Sasa anasema ni nani anaweza kufungua muhuri hii? Tatizo ni kwamba muhuri inafunguliwa au inavunjwa na mwenye mamlaka inayofanana na aliyeandika. Aidha avunje aliyeandika au avunje mwenye mamlaka au aliyepewa mamlaka.
Mbinguni pakawa kimya, kwa sababu aliyetakiwa kuivunja ni nani? Ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo katika Ufunuo 6, angalia pia kituko. Biblia imesema aliyeshinda kuvunja muhuri ni simba wa kabila ya wapi? Ya Yuda. Ila Biblia inasema Yohana alipogeuka akaona nani? Mwana-kondoo kama amefanya nini? Amechinjwa. Hivi uliwahi kusikia watu wanasema pale kuna simba, alafu wewe ukigeuka unaona kondoo amechinjwa? Ni habari nyingine, ilishapita. Ufunuo 6, mwana-kondoo anaanza kuvunja zile muhuri. Anapovunja ni tukio linafanyika mbinguni, ila madhara yake, matokeo yake yanasikika duniani. Hivi naongea na watu hapa? Mniangalie na tunamalizia. Muhuri ziko ngapi? 7. Zinavunjwa wapi? Mbinguni. Matokeo yanasikika wapi? Duniani. Muhuri ya kwanza inavunjwa, kuna cha kutokea kilishapita. Muhuri ya pili inavunjwa, kuna cha kutokea. Muhuri ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Huenda tunasubiri ya saba au imeshavunjwa. Sasa angalia kituko. Katika Ufunuo 6 muhuri zimevunjwa, muhuri ya sita imevunjwa mpaka Ufunuo 6 fungu la 13. Katikati ya fungu la 13 na 14 ichukue ile Ufunuo 7 yote, yote Ufunuo 7 sura nzima, njoo ipachike hapo katikati. Unaona uandishi wa Biblia wa Ufunuo ilivyo ya pekee. Yaani ile Ufunuo 7 yote nzima ibandue kichwani mwako, njoo ipachike katikati ya Ufunuo 6 fungu la 13 na 14. Kwa maana muhuri ya sita inapovunjwa, Biblia inasema likatokea tetemeko, si ndio? Ambalo halijawahi kutokea. Halafu jua likazima, halafu mwezi ukawa mwekundu kama damu, nyota za mbinguni zikafanya nini? Zikatikisika. Nini maana yake? Tukio la mwisho kabisa ni la nyota, lilitokea mwaka 1833. Tukio la kwanza la tetemeko 1755. La mwezi, tetemeko 1755. La nyota na mwezi 1780. Alafu la nyota no. Tetemeko 1755. Tetemeko la Lisbon lililorekodiwa kuwa na nguvu kuliko tetemeko lingine lolote na hamna lililokwisha kuzidi. Halafu jua lilizima saa 7 mchana, pakawa giza, watu wakakimbia majumbani. Daktari mmoja Ufaransa alikuwa anamtibu mgonjwa, kwa sababu ya lile giza, anasema alisogeza handkerchief nyeupe kabisa, hakuona. Alafu saa 7 usiku ukatoka mwezi mwekundu kama damu. Unabii ukatimia mwaka wa 1780, miaka 25 kutokea tetemeko. Nyota zikaanguka mwaka wa 1853. 33. 1833. Nataka kuonesha kwamba hayo mambo yote yameshapita. Haya, Ufunuo 7, baada ya hapo fungu la 14 nasema mbingu zikakunjwa kama nini? Ukurasa. Sasa si mbingu hazijakunjwa. Kwa hiyo Ufunuo 7 inapachikwa katikati ya Ufunuo 6 fungu la 13 na 14. Ufunuo 7 ni watakatifu wa Mungu wanawekewa muhuri, si ndio? Muhuri si mnajua sio rangi au wino wa kuonekana, ni ile hali ya wacha Mungu kumpokea Roho Mtakatifu na kutulia kwenye kweli. Kwa sasa hivi kuna hatari na wakabili hata ninyi wateule. Kuna wacha Mungu wameshafanya taraka na Roho Mtakatifu. Narudia tena, kuna wacha Mungu wameshafanya taraka na Roho Mtakatifu, wameachana. Kwa hiyo kilichobaki, mkiachana mtasemana vizuri? Hamsemani vizuri. Kwa hiyo kilichobaki, Roho Mtakatifu anasema mara hayupo, mara sio kamili, mara sio Mungu, mara ni nini, na yenyewe ni namna ya mtu kuondokwa na Roho Mtakatifu. Mimi namsemaga vizuri sana mke wangu, ila sina hakika kama likitokea la kutokea tukaachana nitamsema vizuri. Kwa hiyo ukisikia mtu anavunja vunja habari ya Roho Mtakatifu, be careful, kuwa makini. Aidha unakula au unaliwa. Nisije nikawa kwanza. Ufunuo 7 hiyo, si ndio? Ufunuo 7 inapoisha tunaingia Ufunuo 8. Ni malizio, ni hitimisho la muhuri ya ngapi? Ya 7 na mwanzo wa tarumbeta 7. Sasa hizo tarumbeta zote zimeshapulizwa, zote zimepulizwa. Tunakuja katika Ufunuo 9, ni mwendelezo wa tarumbeta ya ngapi? Ya 5, ambayo ndiyo kwa mujibu wa unabii tunafahamu. Kwa unabii tunaojua wa Ufunuo ndiyo mwanzo wa kuanza kwa imani ya wenzetu Waislamu. Wametabiriwa hapo katika Ufunuo 9. Na nguvu walio nayo leo katika ulimwengu huu, nguvu walio nayo ya badiliko katika ulimwengu huu imetabiriwa katika Ufunuo 9. Kaisome vizuri. Ufunuo 10 inafanya kama Ufunuo 7 ilivyofanya. Ufunuo 7 iliingilia katikati ya matukio. Ufunuo 10 pia inaingilia katikati ya matukio. Kwamba Ufunuo 10 Ni kulazimika kwa kuwepo kwa kundi maalum la watu watakaopewa kweli ya Mungu kwa wakati wa mwisho, maana waliopewa kweli waliiachilia, wakaamua kuchanganya kweli na uongo. Liko kundi la watu waliopewa kitabu kilichofunuliwa ambacho Danieli aliambiwa akifanye nini? Akifunge. Wao wameambiwa wakifungue. Ndiyo hilo kundi ambalo kitabu kwao mdomoni kilikuwa kitamu, lakini tumboni kilikuwa nini? Kichungu. Wakaambiwaje? Imewalazimu kutoa unabii kwa mataifa yote. Sasa sikiliza kituko. Ni akina nani wamepewa kitabu? Si ni kanisa la Waadventista wa Sabato ndio pekee ambao ujumbe wao unapigwa vita na yeyote. Unaweza ukahama madhehebu yote ukawa na amani, ila ukiwa msabato unaweza ukabatizwa ubatizo wa maji asubuhi, nyumbani unapigwa ubatizo wa viboko, kwa sababu kitabu ni kichungu tumboni. Ndilo eneo ambalo watu wanasema mna sheria kali, lakini sheria za Mungu ziko 10 tu. Sheria za Marekani waliwahi kuhesabu sheria zao ziko milioni 2. Nimesemaje? Eti mtu anazishikilia sawa sawa, hajawahi kwenda gerezani, ila sheria 10 tu anasema ni nyingi, ngumu. Kuna matatizo kwenye shida. Hiyo ni Ufunuo 10 na ngapi? Ufunuo 11 ni habari, inaanza na habari ya hukumu ya Mungu kwa kanisa lake na mataifa. Kwa lugha fupi, inaendelea na kitu kinaitwa mapinduzi ya Ufaransa ambayo yalitokea mwaka 1790 na ngapi? Kuna wasomi hapo walishasahau. Miaka 1790 ndio unabii huu. Wako mashahidi wawili wanaonekana wamevaa nguo za nini? Za magunia. Ninapotaka kwenda kusema sijafika. Kwa hiyo sione naenda haraka, maana nataka niwawaishe. Kwa hiyo Ufunuo 11 pia ilikwisha kupita. Ufunuo 12 ni nini? Si ni kanisa la Mungu katika taswira ya mwanamke mzuri, si ndio? Na yenyewe imepita. Mnafahamu yule mwanamke alikuwa na mimba, anataka kujifungua. Kuna joka jirani linasubiri ajifungue limle na mtoto. Hilo joka nalo lilikuwa staarabu. Majoka mengine yangemmeza mjamzito na mtoto wake, ila joka hili linasubiri ajifungue. Maelekezo ya Mungu huwa yavukwi. Haleluya. Joka linaweka mto wa maji mumeze, Mungu anafungua ardhi na meza maji. Oh, haleluya. Halafu tunaona mwanamke anaokolewa. Ni kuanza kwa injili katika taifa la Marekani ambalo lilikuwa ni taifa tu halina watu wengi, lakini kwa sababu maujaji wa kidini walipata mateso katika Ulaya, wakati Ulaya imemwacha Mungu nyakati za giza, wakakimbilia Marekani. Ufunuo 12 inatumia. Ufunuo 13 ni unabii wa mnyama atokaye baharini na mnyama atokaye nchi kavu. Mnyama atokaye baharini, mnafahamu kwamba upapa ulipata jeraha la mauti, baada ya kufanya nini? Ukarudi katika nguvu yake. Sasa unabii huo ulishatimia, maana mwaka 1798 ndipo Papa Pius wa 10 na ngapi alishikiliwa na jemedari Berthier wa Ufaransa, akampeleka gerezani, akafia huko. Mwaka 1929 Mussolini, kiongozi wa Italia, akafunga upya mkataba wa kurudisha ofisi ya upapa katika mamlaka yake kamili na kuifanya Vatican kuwa nchi kamili. Hivi nazungumza na watu hapa? Hey, hey. Unabii umetimia mwaka 1929. Tunatoka hapo tunakwenda Ufunuo ngapi? Si Ufunuo 14. Taswira inaanza kama movie vile. Mwanakondoo yuko mlimani na watu wengi, mkutano mkubwa. Lakini pale tunapata ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Umeanguka, umeanguka Babeli. Mtu awaye yote asimsujudie mnyama, akimsujudia kadebla ya Mungu. Nini maana yake? Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu ulianza kuhubiriwa na mtu wa Mungu William Miller mwaka wa 1830. Umekuja kupata kilele chake 1844 wakati njozi ya wacha Mungu inapotimia kwa kutarajia kuja kwa Yesu mwaka huo. Hakuja, wakakata tamaa. Waliosalia bila kukata tamaa ndipo wakapewa ile kweli, na ni hapo ndipo sabato ya Mungu ikaanza kutunzwa upya baada ya kukanyagwa kanyagwa na mamlaka za ulimwengu huu. Hatimaye likapatikana kundi la watu waliosema hapana, amri za Mungu hazikanyagwi, hatuwezi kutunza amri 9 tukaacha moja, hii imekanyagwa. Watu wa Mungu wakapewa njozi. Ufunuo 10 na ngapi nimesema? Ufunuo 14. Lakini inahitimisha kwa tukio la ajabu. Malaika wawili wana mundu ngapi? Hivi ni mundu miundu? Mundu. Kwa hiyo wingi wa mundu ni mundu. Kama maji wingi maji, si ndio? Sio miaji. Haya, mundu mbili. Mundu ya kwanza anavuna ngano safi anaweka ghalani. Mundu ya pili anavuna vichana vya nini? Vya zabibu. Sio kuja kwa Yesu kwenye ufunuo hiyo. Kama unavyoona ikionekana ni kama Yesu anakuja. Ufunuo hiyo inamaanisha matokeo ya mwanadamu Anapopokea ujumbe wa malaika watatu. Si unaona mchana walikuwepo watu hapa. Lilipohubiriwa hubiri, kulikuwa na makundi mawili. Kuna walioguswa moyo kabisa wakaumia, lakini kuna waliochukulia poa, ambao kesho wana maisha yao mengine kama vile hawakusikiliza. Sasa kama unapokea unasema, Bwana nitende nini niokolewe, wewe unakuwa ngano safi. Watakaosema he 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 he, unasubirishwa kuwa vichara vya nini? Vya zabibu. Sitaki kuongea sana, maana unabii huu wa vichara vya zabibu ulitimia mwaka 70 katika mji wa Yerusalemu, wakati majeshi ya Rumi yalipokuja yakazunguka mji alafu yakakimbia. Yaliporudi walisaga watu wakachinja damu. Maiti na misalaba ilitapakaa kuanzia ukuta wa Yerusalemu mpaka kwenye mlima wa Kalvari walikomsulubisha Bwana wao. Mwaka gani huo nimesema? 70. Hiyo ni Ufunuo 10 na ngapi? 14. Imetimia, vipande vyake vimetimia mwaka 70 AD. Ufunuo 15. Mungu anaona yatokea ulimwenguni, anaamua kushuka ashughulike. Ni mapigo ya Mungu yanaanza kushuka kwa ulimwengu wa wasiotii, na kwa kadri mapigo yanavyoshuka ndipo wanazidi kumkosea Mungu, na mapigo ya Mungu hayatakuwa na alama. Hebu niwaulize, kuna siku mmesema maisha yana nafuu hapa mlipo? Hakuna. Maana kuna mtu aliwahi kutawala wakasema vyuma vimekaza. Mungu akasema vimekaza, ngoja niwaletee grease, akatuletea safi. Mna amani? Maana yake ni nini? Ni unabii kwamba Mungu anashughulika na dunia yake, maana maovu yamezidi. Anachoshughulika nacho ni kwamba tutakula makwenzi mpaka tuzoee, maana hatutaki kutii. Kwa hiyo ni makwenzi ya Mwenyezi yanashuka kama makombora, na yatakaposhuka sana, katika Ufunuo 16 tunakwenda Ufunuo 17, ambacho kinachoendelea ni taswira ya kanisa la Mungu lile lile likiwa katika kipindi cha kuasi. Mara nyingi tumefundisha Ufunuo 12 ni kanisa takatifu, Ufunuo 17 ni kanisa ovu. Mungu ana kanisa hili moja tu, ila lenye tabia tofauti kwa vipindi tofauti. Kuna wakati kanisa linakuwa safi mikononi mwa Mungu, kuna wakati lina. Sasa hiyo mwanamke kahaba anawakilisha kanisa asi, lililo asi, ni watu wa Mungu wale wale, lakini katika kipindi cha uovu inakwenda na ghadhabu yake atakayopewa, adhabu yake atakayopewa. Ufunuo 18 sasa ndio nimesema mimi nakaribia mwisho. Ufunuo 18 Bwana ni malaika mwenye nguvu atakayeuangazia ulimwengu na mwanga mkali na kutangaza tangazo la anguko la nani? La Babeli. Sasa ngoja niwape siri. Hivi mnazijua hizi hatimaye hizi? Ushindi hatimaye, uhuru hatimaye, nyumbani hatimaye, maisha hatimaye, mwisho hatimaye, hatimaye, hatimaye. Mnazielewa hizi? Mnazielewa neti event Kihonda, neti event Nairobi, mnazielewa neti event Kizota, mnazijua, mnazisikia. Ni habari ya malaika anayeuangazia ulimwengu kwa ujumbe wa mwisho, kuleta tofauti ya wachamungu wa kweli na wale waliojifunika ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Usichukulie poa.
Nyumba ni choo.
Lazima tuwe makini na ujumbe huu, kwa sababu ndio ujumbe wa mwisho. Hakuna siku malaika ataning'inia angani aseme mimi ndo malaika wa Ufunuo 18. Tunapohubiriwa redioni, tunapohubiriwa kwenye televisheni, tunapohubiriwa kwenye runinga na simu zetu, tuwe makini. Ni ujumbe wa malaika Ufunuo 18 unatimia bila kutarajiwa, maana hatujui siku wala saa wala tarehe. Sasa nimwambie zimebaki sura ngapi? Kwa hiyo mpaka tunavyoongea hivi, Ufunuo 1 mpaka 18 imetimia yote. Haleluya! Kama kuna kitu hakijatimia ni visegment vidogo vidogo vidogo, lakini muktadha mzima wa sura husika imetimia. Sasa kilicho bado, Ufunuo 19 ukianzia fungu la 11, kuna mfalme mmoja anatoka mbinguni, ana vazi limeandikwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, halafu anaandamwa na watu wamepanda farasi wanakuja. Malaika mwingine anaiambia dunia, ndege wa angani, njooni mle nyama za majemedari na maaskari, maana siku ya Bwana imefika. Ufunuo 19 kuanzia hiyo hiyo aya ndio kuja kwa Yesu. Haleluya, ambako kimsingi tunakusubiri kwa hamu kuja kwa Yesu mara ya pili.
Yesu anapokuja, ieleweke, mapigo ya Mungu yatafanya waovu watafute suluhu. Ni kwa sababu muda umeenda, ningewaambia hatua watakazopitia, ila nisiseme kwa sababu tunaokoa muda. Lakini hasira za waovu zitakapopanda, wataanza kutafuta ya kwamba kuna kundi la watu ambao ndio sababu ya maovu hayo. Itatangazwa watu hao ikiwezekana waangamizwe na sio kundi lingine, maana shetani ametengeneza matatizo matatu duniani ili yatatuliwe ndiyo yatakayotufikisha mwisho. Tatizo la kwanza ni uchumi ulioporomoka. Wapendwa, naogopa kusema uchumi hautatulia mpaka Yesu anakuja. Na mnasema amina kweli jamani, wakati maisha ni magumu. Uchumi hautatulia kwa sababu ni unabii, ila turidhike na usije ukamlaumu rais, ukamlaumu sijui nani eti maisha ni hakuna, hata akiingia nani. Yesu amesema mapigo yatakuwepo, maana ndio yanatupeleka mwisho. Mapigo ya Mungu katika uchumi ulioharibika utafanya wanadamu wakae chini wapige hesabu namna ya kurekebisha uchumi. Tatizo la pili ni uharibifu wa mazingira unaoleta magonjwa yasiyotibika. Lazima wataalamu waitwe wakae watatue hilo tatizo. Tatizo la tatu kubwa ulimwenguni ni maadili yaliyoporomoka. Wazazi hawaelewi nani anawaharibia watoto. Lazima watafute wataalamu waweke sawa hayo mambo. Matatizo mangapi nimesema? Tatizo la kwanza, uchumi ulioporomoka, hakuna tabibu wa kutibu uchumi. Tatizo la pili, mazingira yaliyoharibika, magonjwa hayaeleweki, mara corona mara corona. Tatizo la tatu ni maadili yaliyoporomoka. Watoto wanaharibika mtaani, hatujui wanatoka kwa nani. Ina maana kuna wazazi hawaeleweki, ndio wanaotoa watoto nyumbani, wakifika mtaani wameharibika. Watoto hao ni kama vinyongo. Matatizo hayo matatu yatatafutiwa ufumbuzi usio wa kawaida. Roho Mtakatifu ananiambia nisitumie mic maana nitaeleweka vibaya huko nje. Matatizo haya matatu yakishatengenezwa, la kwanza la kiuchumi, ufumbuzi utaonekana, siku za kazi ziongezeke na watu wapunguze saa za kulialia makanisani. Mnafanya kazi siku chache, halafu wanafanya kazi watu wachache, wengine wanakula tu. Kwa hiyo itaonekana wale wote mliokaa bila kazi, lazima uwe na kazi yoyote, aidha peke yako au kwenye kikundi. Ole wako ukutwe huna kazi. Halafu siku za kazi zinaongezeka. Kwani hatuwezi kuwa na siku moja ya kuabudu Mungu? Ni mungapi jamani? Mmoja. Kwani mbona siku za kuabudu ziko nyingi? Eti bwana hata si hatuelewi. Siku za kuabudu zipunguzwe na siku za kazi ziongezwe. Ka Jumamosi kako pamoja na kwamba ni siku takatifu ya Mungu, kataonekana kanafaa kwa kazi. Na kwa kuthibitisha hilo, wanaoanza kutuharibia sasa hivi, mimi ni mwalimu, ila nawasema walimu ndio watakaopeleka hii shida. Maana sasa hivi eti hawaridhiki kufundisha wakiishia Ijumaa. Eti akili zao zimepungua kiasi ambacho wakiishia Ijumaa wanaona watoto hawataelewa, wanawaita Jumamosi. Alafu wawaite bure basi. Wanawalipisha ile eti mitihani mitihani mitihani. Ni uzembe na kuandaa njia kwa ajili ya kuifanya Sabato iwe siku ya kazi. Benki saizi wanaenda, sijui wapi wanaenda. Ndiyo mkakati utakao kuja, maana wasomi wamesema. Tatizo la pili la mazingira, itaonekana lazima ziwepo siku maalum za usafi na utaratibu maalum. Ikiwezekana mwanadamu awekewe kitu ambacho kitakuwa kinamsaidia kuwa imara na magonjwa. Magonjwa yamezidi, binadamu amekuwa dhaifu. Tatizo la tatu ni maadili. Atafutwe kiongozi wa dini anayeweza kutoa maelekezo akaeleweka dunia nzima. Ni nani huyo? Si Baba Mtakatifu. Kwa hiyo matatizo haya matatu yataleta sheria zitakazoundwa katika ulimwengu ambazo kwa kweli ni kubana uhuru wa dhamiri wa Waadventista wa Sabato, na uhuru utabanwa cha mtoto. Danieli aliambiwa dhiki itakayotokea siku hizo haijawahi kufanya nini? Kutokea tangu kuwekwa misingi ya nini? Kwa hiyo tunaongea tu. Kumbuka katika Ufunuo 14 fungu la 13 Mungu ameshasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Maana kuishi kwako kunaweza kuwa kuna kukaribisha kwenye maumivu zaidi. Kwa hiyo ukifa shukuru. Wewe utashukuru sasa umekufa Bwana? Yaani ni hivi, tupunguze pia kulia misibani. Unatuvuruga wewe, uliwahi kufiwa kweli wewe? Mimi nimesema tupunguze kulia misibani, maana wengine wanapumzika, waachane na zile taabu. Hali ni mbaya tunakoelekea. Sasa watakapoweka zile sheria, kwa sababu zinakinzana na Mungu, Jumamosi itakuwa siku ya kazi na siku ya kuabudu itakuwa Jumapili. Waadventista wa Sabato mtaonekana sio watii kwa sababu hamfuati. Mapigo ya Mungu yataongezeka, watarudi kukaa. Kuna wazee wa nimeoneshwa, nimeoneshwa, haka ka kikundi kadogo tukikafyeka, hasira ya Mungu itatulia.
Yafaa mtu mmoja aangamie na si taifa zima. Huo unabii aliusema nani? Kayafa alipokuwa anamsulubisha nani? Yesu. Kwa hiyo itaonekana kakikundi haka kadogo kukaangamiza ni rahisi zaidi kuliko kuvumilia maumivu, maana itaonekana kweli kweli kwamba kiburi chenu cha kutotii mamlaka ndo kinaleta mapigo ya Mungu. Kumbe ni dharau zao na kutokumheshimu Mungu. Kwa hiyo itatangazwa kama walivyotangaza kuzima simu feki. Tarehe fulani, tarehe fulani. Kama Waadventista wataachana na utii wao huo, wako huko huru kuwaangamiza kokote na kuchukua mali zao. Mnaojenga majumba makubwa mwe mnashikilia na mioyo, maana ukiliona linachukuliwa usio kanililia. Mimi najenga kadogo tu. Sasa kitakachotokea ni kwamba dhiki hii haitafanana ulimwenguni kote, kama ambavyo korona mapigo yake hayakufanana. Wakati wengine wanafungiwa huko ndani kwao, sisi TZ tunapeta. Kuna nchi watakuwa na nafuu, nchi nyingine hali itakuwa mbaya. Tuchukulie hali yako itakuwa mbaya kwenye eneo lako, watu wataanza kukimbia, ndipo ule ujumbe watokeni mijini utaeleweka. Kwa sasa hautauelewa. Ndio maana ukimwambia mtu toka mjini haelewi. Mimi nilichukua mtoto wa watu kijijini huko nikamleta mjini. Ilipofika sasa, sasa rudi nyumbani kidogo utakuja. Nilikuwa ni vita, nilishtakiwa. Kwa nini unanirudisha kijijini? Nikamwambia, kwani nilikutoa wapi? Akaenda kunishtaki kwa wazee. Ananirudisha, nikamwambia, nikauliza wazee, kwani wakati namleta niliwajulisha wazee? Yeah, hukutujulisha. Kwa hiyo sasa mnaingiaje kwenye mambo yasiyo wahusu? Tukamaliza hivi. Sasa hivi watu wanapenda mjini kwa sababu kuna utulivu. Ule upanga ukishanolewa, tutakimbizana, hakuna mfano. Kwa hiyo tutakimbia, tutaenda porini. Watatukimbiza. Hapo niko Ufunuo 10 na ngapi? 19. Hatimaye tukiwa porini, wako watakaokimbia kwa bahati mbaya, sio wahumo. Kama Wamisri wengine walivyounganaga na Israeli kwa bahati mbaya, ndio walianza kusema tumemisi manyama ya huko Misri. Sio manyama huyu, manyama ya kuliwa. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba watajificha porini, lakini hawana imani, njaa itawagonga, maana hawajazoea mfungo kama wa leo. Watasema cha kufia nini? Watarudi, watawaambia maadui zetu, nimewakuta wako mlima wa Temboni, twendeni niwaoneshe. Sijui mtakuwa na dada Beti, sijui na mama Katikilo, mnaimba zenu. Watakuja, huenda wawakute wawaue au wasiwaone, lakini mpo. Itakavyompendeza Mungu ndivyo itakavyokuwa. Walikuwa hapa tu, hapa tu. Wewe naye umekuwa muongo. Ah, nakwambia walikuwa hapa. Huenda wasituone. Katikati ya taabu, kwa kadri wanavyotutafuta, akaunti zao zinahesabiwa, wametuua hata kama hawajakuua. Ukimfyolea mtu inakupasa nini? Hukumu. Matokeo yake ni nini? Ndipo tukiwa katikati ya dhiki, wakitutafuta na silaha kali, ndipo upande wa mashariki, Ellen G. White anaandika kwenye kitabu cha Pambano Kuu, katatokea kawingu kadogo mfano wa kiganja. Kwa kadri kanavyosogea ndivyo itaonekana sio wingu la kawaida, bali ni Yesu Kristo akiwa amezungukwa na jeshi la malaika. Haleluya! Wale waliokuwa wamekimbia, nguo zao zimechakaa, wamekondeana kwa sababu ya dhiki, watamtambua ni Bwana. Wataruka kutoka porini, wataruka kutoka mapangoni, watasema Hosana mwana wa Daudi, wewe ndiye tuliyekungoja. Ghafla movie inabadilika, sio tena waliowindwa, wao sasa ndio watoto wa mfalme. Na wanaporuka ghafla, Yesu Kristo anatangaza siku na saa ya kuja kwake. Kwa kadri anavyotangaza mji wake, anasema ulimwengu utakuwa unatetemeka. Akitoa sauti, tetemeko linatokea, na lile tetemeko litaambatana na radi na ngurumo, litageuka kuwa kitisho kwa maadui zetu. Haleluya! Sio kitisho Samuel Andrea, ni kitisho kwa maana ya kutishia. Maana nimemsema manyama, nimesema na kitisho, msije mkapata tabu. Itageuka kuwa kitisho kwa wale wanaotukimbiza. Ghafla watakumbuka tuliowahubiri wakayakataa, kwamba anakuja Yesu Kristo. Halafu watatafuta sasa wajifiche mbali na uso wake, ndipo watakapokimbilia mawe. Nijipige kichwa nipasuke, lile jiwe linatii, linakukwepa. Kwa ruhusa, kwa kweli ni kwamba hakuna jambo duniani ambalo Mungu hawezi kulitii, kulimiliki. Hata kifo ni mali ya Mungu. Anaweza akakunyima kifo. Na narudia tena, anaweza akakunyima kifo akakuruhusu uishi maisha fulani hivi ujifunze somo. Kwa hiyo wale watu Watanyimwa kifo kwa dakika ile, maana wanapaswa wamtambue yeye aliyeshikilia funguo za nini? Za mauti na kuzimu. Yesu Kristo atakaposogea atatoa sauti, fufukeni enyi watakatifu wangu mliolala katika mavumbi, njooni muurithi ufalme. Ndipo wale watakatifu watakapofunguka, makaburi yatafunguka pua, watatoka. Bahati nzuri ni kwamba watatoka wakiwa na miili mipya. Kama alikufa akiwa dhaifu, atafufuka akiwa imara. Haleluya! Na sisi tutakao kuwa hai tunageuzwa kufumba na kufumbua, ni kama tunakufa na kufufuka, tunaungana nao. Mara ile force of gravity, nguvu ya uvutano haina nguvu tena kwetu, tunaanza kupaa kukutana na Yesu. Haleluya! Halafu tunakwenda mbinguni. Hapo tumevuka Ufunuo 19, Ufunuo 20. Hili ni shetani, hili ibilisi na joka, kwa sababu utukufu wa Kristo na tetemeko na radi, hatimaye wale waovu watamshuhudia Yesu na kukiri, halafu watakufa. Kwa hiyo mizoga itasambaa. Jua la Mungu hili litazimwa, maana Mungu hawezi kumulikia shetani jua lake bila tabu. Ili jua shetani analifaidi kwa sababu yetu. Kwa hiyo litazimwa, nyota hakuna, mwezi hakuna. Kwa hiyo atakaa gizani na hakuna gorofa la nyumba litakalobaki. Kwa hiyo yatakuwa ni magofu, milima, makorongo, milima na kadhalika. Atalazimika kuishi peke yake hapa. Biblia imesema kwa miaka mingapi? 1000. Ndio inasema atakuwa amefungwa minyororo. Ile sio minyororo ya kushikika, ni kile kitendo cha kubaki peke yake kwenye hili dunia gizani kwa miaka 1000. Balaa. Tutaenda mbinguni. Jambo la kwanza, kama Ayubu tulivyosikia mchana, tutakuwa tuna mawazo, Mungu kuna mahali hajafanya vizuri. Cha kwanza, kuna mtu utamkosa. Alikuwa anahubiri sana, alafu hayupo mbinguni. Na Mungu, not fair. Kule mbinguni nahisi kompyuta zitakuwa kila sehemu. Kwa hiyo utaruhusiwa kubonyeza. Utagoogle Jaji Masika. Utafungua Jaji Masika Chikaka, utagundua kweli alikuwa anahubiri mchana, ila ikifika usiku ana mahubiri mengine. Na Roho Mtakatifu alimsaidia sana kubadilika. Kwa hiyo utagundua Jaji Masika Chikaka alipenda mwenyewe kupotea. Utasema, "He? Yaani hata huyu kumbe alikuwa naye na anafanya ujinga huo." Ah, Mungu wewe ni mwema. Ghafla utamwona kaka jambazi mfano tu, ambaye uliona huyu ni mtu wa hovyo, maraya, mlevi na kadhalika. Utamwona anakatisha mitoto, utasema, "Hey, na huyu, hii mbingu sio fair." Utapewa kugugo, utagugo huyu Mr. Katikomu. Katikomu ni kama mtu aliko kauka. Sasa Katikomu huyu alikuwa kweli na matendo hayo, ila saa ilifika akiwa mbali kabisa huko Mara, akapigwa ujumbe wa satellite fulani, haleluya, akampokea Yesu. Hamkuonana naye tena, akaishi maisha matakatifu, hatimaye akalala mauti akiwa na Kristo. Katikomu alistahili kuokolewa. Mungu, kumbe unaokoa hata hawa utakia. Mwisho utamgugo mpaka shetani mwenyewe ilikuwa kuwaje? Utaona malaika zake wote, mitume na manabii utawagugo, sio hawa sasa wa wenye maharage wanaovimba maharage, mitume na manabii. Mwisho utagundua kuna mtu mmoja amekushangaza, amefikaje mbinguni, na yeye utamgugo. Ni nani? Ni wewe mwenyewe. Unasema kwa hivi mbingu ilivyo na mimi hatuendani, nimefikaje? Eti hata wewe mwenyewe utajishtukia, utajigugo. Nimefikaje hapa? Unagugo titi, utagundua neema ya Bwana yatosha, maana kwa uweza wako usingeweza. Wote tukimaliza tunapiga goti. Baba, hukumu zako ni za haki na nini na za kweli. Neno linatimia. Kila goti litapigwa na kila ulimi utafanya nini? Utakiri. Ufunuo 20 inakoma. Baada ya hapo ule mji unaandaliwa mtakatifu. Tunaingia mjini wao. Alafu mji unaanza kuchanja mbuga kushuka. Mji ukiwa angani, Ellen White anaandika kwenye Pambano Kuu, ukiwa angani hautatua kwenye hii dunia chafu. Utapaki hapo angani. Alafu Yesu atatoka mjini. Sasa hapo mwisho atakuuliza swali, unajiona ukiwa wapi? Fufukeni enyi waovu. Kumbuka mwanzoni fufukeni iliwalenga watu gani? Watakatifu. Fufukeni enyi waovu, pokeeni malipo ya kazi yenu. Watafufuka wote. Watamkuta shetani alikuwa amekata tamaa karibu na kuishi. Akiwaona wale jamaa waliofufuka, tofauti ni kwamba wale wa kwanza walifufuka wakiwa wamebadilishwa tabia, ila hawa wanafufuka na taabu zao. Kama alikufa akiwa mlevi, atatafuta pombe. Kama alikuwa mzinzi, mwanamke aliyesimama jirani yake ataanza kutongozwa. Ndio taabu yao watakayokuwa nayo. Kwa hiyo watafufuliwa hapo, sababu mji uko angani. Ibilisi anaambia, sikilizeni, nimewafufua. Nimewafufua. Mnakaa katika mji. Nimepiga vita mazee, nimebakiza hako tu. Naomba mtengeneze silaha, jipangeni sawa sawa, jifungeni kiume, Lipue kale ka mji, halafu tuanze kuishi salama. Watu woyo woyo, sheti eti shetani wanafupisha sheti sheti kama Samuel wanavyosema Samuel. Watamshangilia brother Sheti. Wale makomando wa psychology watengeneza mabomu watatengeneza mabomu yao. Wakisha kamilisha watajipanga.
Askari ye vitani ye mama anakwenda anakwenda koporo sergeant platuni kamanda vitani.
Watakwenda kama jeshi, wanausogelea mji. Wanapokaribia mji wakiwa na silaha zao na matabia yao na matamaa yao, ghafla Yesu Kristo anatokea mjini. Haleluya! Juzi kampuni ya Delta ya Marekani iligundua skrini ambayo hata mkisimama watu 100 kwenye ile skrini inakutaja wewe, jina lako na mahali unakotaka kwenda na ndege unayotakiwa kupanda. Jirani yako yuko hapa, hataona hizo habari zako, ataona za kwake. Tabu iliko. Kwa hiyo Yesu akitoka atasambaza mikono yake, wataona huyu ndiye aliyepigwa misumari. Uso wake utang'aa, ghafla itakuwa kama skrini kali shwa. Halafu kila mmoja ataanza kuona ujinga wake, namna Mungu alivyomsaidia, namna Roho alivyomtafuta hakutaka. Ataona aibu, maana atadhani kila mtu anamuona yeye. Atapiga goti kwa aibu, aseme he, hili ni la kwangu, hukumu zako ni za haki na nini na kweli. Mwisho wa viumbe wote watapiga magoti. Ellen White katika Pambano Kuu anasema atabaki shetani peke yake amesimama, akiangalia kulia, kushoto, nyuma na mbele, atashangaa yuko peke yake. Itabidi afuate mkondo na yeye atapiga magoti. Haleluya! Unabii unatimia, hukumu zako ni za haki na nini na kweli. Kila goti limepigwa na kila ulivyofanya nini umekiri. Kwa waovu kupiga magoti ni kama wamemwambia Mungu kwamba tuko tayari kwa lolote. Sasa sikiliza, Mungu ni jua la haki, si ndio? Unaweza ukaishi saa 7 umeangalia jua tu hivi, si lazima macho yaume. Kwa hiyo itaonekana waovu kwa kuwasaidia waangamizwe. Hapo ndipo tutakuwa tumekutana wanadamu wote tangu Adamu mpaka kitoto cha mwisho kuumbwa. Sasa swali, nilipokuwa nasimulia hii movie hii, unajiona ukiwa wapi? Unajiona huko mjini au unajiona huko hapa nchi kavu? Kama huko nchi kavu umeliwa. Kama unajiona town kule angani umeula. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo atapuliza pumzi yake itakayokuwa moto, itawaunguza waovu. Sijui dansi gani watadansi kwenye ule moto, ila watadansi, watadansi na kudansi tena, wataungua wote. Biblia inasema atakayeungua wa mwisho ni shetani, kwa sababu ndiye shina la nini? La uovu. Watakapoungua wote, kawaida ya moto ukishateketeza kila kitu unazima, ni majivu. Watakatifu wote watainama, watasema amen. Haijaelezwa vizuri, lakini ninahisi huenda tutatoa machozi fulani, maana kuna mtu atamuona ndugu yake anaangamia kwenye moto. Yale maumivu yanaweza yakapanda, ili litimie neno kwamba Yesu atatufuta nini? Machozi. Hiyo sina hakika nayo, kwa hiyo isije ikachukuliwa tofauti. Wanapomaliza, Yesu ataitamkia hii dunia kurudi kama ilivyokuwa kabla ya dhambi. Haleluya! Halafu ndipo mji utashuka pwa. Hapo tuko Ufunuo 21. Kisha nikaona mji wa Yerusalemu ukishuka, si ndio? Kuna mji wa Yerusalemu na mbingu mpya mtaona. Ila Ufunuo 22 hapo ndipo hiyo mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya sasa na nchi ya kwanza zimefanya nini? Zimetoweka. Tutashuka, tutaluka kukanyaga uoto wa asili ulio mzuri. Zile almasi na dhahabu na madini yote mazuri zitaendelea kuelea juu. Matunda mazuri yatakuwepo, mabonde na milima mizuri itakuwepo, sio ile ya kutisha. Wataumbwa simba wenye tabia nzuri, chui wenye roho nzuri, nyoka utakaowafunga kama mkanda, siafu wasiong'ata na wasiwasi kama mbu watakuwepo. Ikimpendeza Bwana mbu awepo, sio yule wa malaria. Haleluya! Maana hata niliambiwa mbu mnayehangaika naye sio kwamba anataka kunyonya damu hii kama chakula, anatafuta damu ya kurutubisha mayai yake, hanaga muda na chakula cha damu yako. Kwa hiyo na yeye kama atakuwepo ni yule asiyesababisha malaria, mwenye tabia nzuri, ambaye kale ka sauti kanakokera katageuka, katakuwa ni kama nyimbo za Kristo. Wanyama wote wanaotisha watageuka, tutaishi maisha mapya. Haleluya! Hapata kuwa na kiu, hapata kuwa na njaa,
Hapatakuwa na magonjwa, hapatakuwa na taabu, hapatakuwa na dhiki, na tutakuwa na uwezo wa kutembea kwenda kwenye masayari mengine tukifurahi na watakatifu. Tutaongea na akina Henoko na Musa na Eliya tukiwauliza uzoefu wao katika ulimwengu huu. Tutasafiri magalaksi na magalaksi, maana hatutahitaji nauli wala visa, kwa maana Mtakatifu Mungu atatupa uwezo wa kwenda kokote mahali popote, lakini tutapata fursa ya kumtembelea Mungu mara kwa mara. Haleluya! Ninautamani huo mwisho, ninautamani. Tunapokaribia huo mwisho, hakuna ubiri ambalo shetani anaumia nalo kama hilo, maana anajua mwisho wake umekaribia. Shetani anajua amekaribia mwisho kiasi ambacho ataangamizwa. Ndio maana ana hasira, ana hasira sana na wewe. Kila anayemtafuta Yesu Kristo ana hasira na shetani. Shetani anamuonea hasira sana. Maumivu unayoyapata ni dhiki inayosababishwa na yule adui. Nimekupa muhtasari wa Biblia nzima. Umeona tumebakiza Ufunuo 19 kuja kwa Yesu. Ufunuo 20 shetani kufungwa duniani peke yake. Ufunuo 21 mji kurudi na waovu kuangamizwa. Ufunuo 22 nchi mpya na mbingu mpya tutakayoishi maisha matakatifu. Ninajua unautamani ule mji, unaitamani mbingu, lakini unapitia taabu. Nataka nikutie moyo, tuombe, tusikate tamaa.